Package.
Bana, hii ni the info ya Moro Online Media tarehe kama ya leo. Of course, miaka 11 iliyopita duniani, of course, ulimwengu wa muziki ulipata pigo kubwa sana la kumpoteza King of Pop Michael Jackson tarehe 25 mwezi Juni 2009 katika jiji la Los Angeles, Marekani, akiwa ni miaka 50. Of course, na imani tutakuwa tunakumbuka ngoma nyingi sana ambazo Michael alizifanya. Leo tukiwa tunakumbuka miaka 11 ya kumpoteza King wa Pop duniani MJ Michael Jackson. Hizi ni ngoma 13 ambazo kama hujasikiliza kwenye mzunguko wa ngoma za Michael Jackson basi utakuwa umekosea kinoma noma. Kama hujasikiliza basi chukua time kwenda kusikiliza tena ili uweze kupata vibes za MJ aka Michael Jackson. Ngoma ya kwanza ni Billie Jean. Of course, Billie Jean iko kwenye album ya Instrumental Version Collection ambayo ilitoka Januari 2 mwaka 1983. Kama ulikuwa ufahamu, ni ngoma ambayo Michael Jackson alitumia kurekodi kwenye karatasi zilizokunjwa mfumo wa fimbo, ndizo ambazo zilipitisha sauti ya Michael Jackson kurekodi ngoma ya Billie Jean. Ngoma ya pili ni Beat It, ipo kwenye album ya Thriller ambayo ilitoka mwaka 1982 Julai 29. Of course, kama ulikuwa ufahamu, hii ni ngoma ambayo ilishinda tuzo ya Grammy mwaka 1983 kupitia kipengele cha Record of the Year and Best Rock Vocal Performance. Lakini pia ngoma ya tatu ni Rock With You, ngoma ambayo kwenye album ya Off the Wall ambayo ilitoka Novemba 3 mwaka 1979, ambayo kama ulikuwa ufahamu ni ngoma ya Michael Jackson ya tatu ambayo iliingia kwenye chati za Billboard Hot 100. Ngoma ya nne unapaswa kuisikiliza kwenye ngoma za Michael Jackson ni Heal the World. Ni ngoma ambayo kwenye album ya Dangerous, lakini pia ngoma ambayo ilitoka mwaka 1991 Novemba 26. Hii ni ngoma ambayo Michael Jackson alikuwa proud nayo kwa sababu ni ngoma ambayo iliwekeza mtonyo wake wote kwenye foundation ya Heal the World mwaka 1992. In case you don't know, chukua. Ila pia ngoma ya tano ni You Are Not Alone. You Are Not Alone ni ngoma fulani hivi ambayo ipo kwenye album ya History Past, Present and Future Book. Hii ni ngoma ambayo ilitoka June 16 mwaka 1995. Hii ni ngoma ya kwanza kwenye chati za Marekani za Billboard kuingia namba 1 kwenye Hot 100. In case you don't know, chukua hiyo. Kama hujasikiliza kaisikilize. Ila pia ngoma ya Thriller kwenye album pia ya Thriller ni ngoma ambayo ilitoka Novemba 30 mwaka 1982. Did you know kwamba video of this track, ngoma moja ambayo ilihit sana, ilikuwa ni ngoma ya kwanza iliyoweza kusajiliwa kama movie, yani kwenye National Film Registry. Yani at the same time ni ngoma lakini pia ikasajiliwa kama movie, na kama nafahamu kuna movie ya Thriller ya Michael Jackson. Namba 7 ni They Don't Care About Us. Hii ni ngoma ambayo ipo kwenye album ya History Past, Present and Future Book. Ila pia ni ngoma ambayo imetoka June 16 mwaka 1995. Kama ulikuwa ufahamu, hii ni ngoma ya 4 kwenye albamu yake ya History. Umeona bana. Ngoma ya 8 ambayo unapaswa kuisikiliza ya MJ Michael Jackson ni Black or White. Hii ngoma kwenye album ya Dangerous ambayo ilitoka Novemba 11, 1991. Hii ni ngoma ambayo ilikuwa ni ngoma ya 12 kwenye ngoma za The Jacksons, yeye na brothers wake, lakini pia ilikuwa ni ngoma yake ya kwanza kama solo artist, yani ngoma ya peke yake. In case you didn't know, chukua. Ngoma namba 9, Reminder the Time kwenye album ya Dangerous mwaka 1992, of course, Januari 14. Kama ulikuwa ufahamu, MJ Michael Jackson alishinda Soul Train Award Best Male R&B Singer kwa hii ngoma mwaka 1993. Ndiko umeshaisikiliza tayari. Ngoma ya 10 ambayo unapaswa kuwa umeisikiliza ni The Way You Make Me Feel, album ya Bad ambayo ilitoka mwaka 1987 ambayo ilikuwa ni Novemba 9. Lakini pia Michael Jackson aliperform hii ngoma kwenye concert ya mwaka 2001 which was aired, ambayo ilirushwa na channel ya CBS, na Britney Spears alimjoin mwamba kwenye stage wakati akiperform kwenye ile concert mwaka 2001. Ngoma ya 11, Smooth Criminal, ile ngoma kwenye album yake ya Bad of course, lakini pia ilitoka mwaka 1988 Novemba 14. Lakini pia MJ ali received the People's Choice Award for the best video song, yani video yake ndio ilishinda na vitu kama hizo. Chukua in case hujafahamu. Lakini pia ngoma ya 12 ambayo unapaswa kuwa umeisikiliza mpaka saa hizi ni Dangerous kwenye album ya Dangerous ambayo ilitoka tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 1991. Kama ulikuwa ufahamu, Dangerous World Tour, tour ya Dangerous, of course album yake ya Dangerous alifanyia tour, ilipiga mtonyo around dola milioni 100, na Michael Jackson of course akatoa all the money, hela zote kwenye foundation ile ya Heal the World. Alitoa mtonyo wote Kwenda kuifund au kuigharamikia ile foundation ya Heal the World, in case hujafahamu. Lakini pia ngoma ya 13 na ya mwisho ambayo inapaswa kuwa umesikiliza mpaka saa hii, ngoma ya Michael Jackson ni Hold My Hand. Umeona bana. Of course MJ albamu yake ya Michael ambayo ilitoka Novemba 15 mwaka 2010. Did you know kwamba the duet between Akon was released actually after Michael Jackson's death? Kama ulikuwa ufahamu kwamba ile ngoma ya Hold My Hand ambayo alifanya na Akon ilitoka baada ya Michael Jackson kufariki. In case you didn't know, tuna celebrate miaka 11 ya kifo cha MJ Michael Jackson, the king of pop, in Moro Online Media. Don't forget to subscribe kwenye Instagram, tunapatikana kwa jina hilo hilo, Moro Online Media.
Moro Online Media, the total package.